Sakata la kutoweka kwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Ben Saanane limechukua sura mpya baada ya chama hicho kutoa tamko rasmi kwamba hawajui alipo msaidizi huyo wa mwenyekiti wa taifa. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Akitoa tamko lao, mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu ameiomba serikali kupitia jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina juu ya mahali alipo Ben Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa taifa upande wa siasa na jamii, anayedaiwa kutoweka tangu Novemba 14 mwaka huu, na mara ya mwisho kupata taarifa zake inadaiwa aliwasiliana na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Tundu Lissu amesema serikali ndio yenye ulinzi na udhibiti mkubwa wa mipaka ya nchi, ambapo ina uwezo wa kufahamu kama mtu ametoka nje ya nchi au yupo ndani ya nchi. Hivyo amedai kuwa wana wajibu wa kufanya kila njia ya kumpata Ben Saanane ambaye taarifa za kutoweka kwake kwa mara ya kwanza zilitolewa na ndugu zake wa karibu.
We are not accusing anybody. Hatutuhumu mtu yeyote. Tunauliza maswali ya ambayo tunadhani yanahitaji kuulizwa.
Katika hatua nyingine, CHADEMA pia imetaka uchunguzi wa kutosha juu ya maiti za watu zilizookotwa mto Ruvu ili kujiridhisha aina ya kifo chao, licha ya kwamba taarifa za awali zilidaiwa watu hao ni wahamiaji haramu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.